Kuelekea tarehe 8 siku ya wanawake, leo ikiwa ni tarehe mosi ya mwezi wa tatu, yapo mambo mbalimbali ambayo yanafanyika na kuhusiana na afya ni jambo la msingi sana na ni kitu muhimu kwa ajili ya wanawake na ni miongoni mwa vile ambavyo vinaangaziwa kwa kina kuelekea siku hii ya wanawake, ambapo inatarajiwa kutolewa huduma pamoja na vipimo mbalimbali kwa wanawake bure. Tutafahamu zaidi, lengo pia ikiwa ni kutoa huduma hizo kwa wanawake takriban 1,000 na magonjwa ya wanawake ama idadi kubwa pia ya magonjwa haya yakionekana kuathiri zaidi wanawake. Tuko hapa na wadau wa masuala haya, tutazungumza na kufahamu kwa kina kutoka kwao. Tuko na Mariam Adam Kimbisa ambaye ni mwenyekiti wa UWT CCM kata ya Kivukoni. Karibu sana Mariam.
Asante.
Tuko pia na Olais Steven Lotha ambaye ni meneja mwandamizi taasisi ya huduma za afya nchini, kumradhi, kutoka hospitali ya Aga Khan Tanzania. Karibu sana Olais.
Shukrani.
Tuko pia na Dr. Milka Mathania, mratibu wa tiba na magonjwa yasiyoambukiza kutoka halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Tuanze kwa kufahamu kuhusiana na umuhimu kwanza wa afya kwa wanawake. Ni muhimu kiasi gani kwa wanawake kujikinga na kulinda afya zao kwa ujumla? Karibu daktari.
Asante. Nashukuru. Umuhimu wa wanawake kujikinga na afya na kuangalia afya zao, tunajua kabisa jukumu kubwa ambalo kina mama wanalo katika jamii. Tunajua wamama ndo walezi wa familia, wamama ndo walezi wa watoto. Kwa hiyo afya zao ni muhimu sana ili waweze kuwepo na kuendelea kuhudumia familia zao na kuendelea kuwasupport familia zao. Kwa hiyo ni muhimu sana kina mama kujua afya zao ili waweze pia kupata matibabu mapema pale ambapo itatokea ikaonekana kwamba mama ameathirika na ugonjwa wote ule. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa leo kwa ajili ya kuhamasisha jamii ili kina mama wajitokeze kwa wingi waweze kuweza kuchunguzwa afya zao. Yeah.
Hali ya afya kwa ujumla ukiangalia wagonjwa inaonekana kuathiri zaidi wanawake. Unadhani ni kwa nini?
Kwanza kabisa labda tunaweza tukasema tu kibiolojia tu jinsi kina mama walivyo. Tayari tumeona kina mama ndio wenye mlango wa kizazi. Na tunajua mlango wa kizazi unaathirika sana na kansa. Kwa hiyo tayari kibiolojia tu inawapelekea kina mama kuwa wanaathirika zaidi. Na pia mama anaathirika na kansa ya maziwa, tayari ni kina mama ndio, japo kwa kina baba pia wanaweza kupata kansa ya matiti, lakini kwa kina mama ndio tunaonekana wanaathirika sana. Kwa hiyo ile kibiolojia tu tayari kuna na magonjwa mengine tu unaonekana kama kwa mwanamke yanaathirika zaidi kuliko wanaume.
Mariam, tueleze kuhusiana na hili ambalo umeliandaa pia kwa ajili ya wanawake.
Sawa, mimi naitwa Mariam Adam Kimbisa, ni mwenyekiti wa UWT kata ya Kivukoni. Kama kuadhimisha siku ya wanawake duniani, UWT kata ya Kivukoni tumeandaa initiative yetu ambaye ni inaitwa Mwanamke Kuwa Salama. Ni upimaji wa afya kwa kina mama ambaye itafanyika bure. Itafanyika siku mbili, tarehe 8 mpaka tarehe 9, lakini main event ni tarehe 8 ambayo itafanyika Karimjee saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Yeah. Kama Dr. Milka alivyo highlight hapa, afya ya kina mama ni muhimu sana sana sana. Ukimponya mama umeponya familia, umeponya jamii, umeponya taifa kiujumla. Kwa hiyo kama Umoja wa Wanawake Tanzania kata ya Kivukoni, tumeliangalia hili kwa unyeti zaidi, tukachukua fursa hii tukasema hata kama ni Kivukoni tumehost, lakini kwa nini tusialike wanawake wote kwa mkoa wa Dar es Salaam na kuwahamasisha, kupromote kwa ajili ya afya zao na kuwapa fursa za wa kupima afya bure kwa ajili ya hizo siku mbili, ambayo tuna madaktari kutoka tuna Dr. Milka hapa na timu yake ambaye ni DMO kutoka manispaa ya Ilala. Tuna Aga Khan watakuwepo vile vile, watapima magonjwa mbalimbali ikiwemo kansa au saratani ya matiti na njia ya uzazi. Kutakuwa na huduma ya uzazi wa mpango, ushauri wa lishe, COVID-19, tutakuwa na upimaji wa moyo, kisukari, upimaji wa macho, meno na kadhalika. Kwa hiyo Nawasihi sana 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 kina mama wote wajitokeze kwa wingi, kwa sababu zoezi ni bure, hawachajiwi chochote. Naam.
Olais, ushiriki wa Aga Khan katika wataalam ama kwa namna yoyote, ni kwa kiasi gani mnashiriki pia katika hili?
Shukran. Aga Khan ni mbia na ni mdau mkubwa kwa sababu kwanza tupo katika kata ya Kivukoni, lakini tuko ndani ya mamlaka ya serikali inayoratibiwa na ofisi ya mganga mkuu mkoa wa Dar es Salaam, na sisi tumekuwa tukishiriki katika maeneo mbalimbali tukihakikisha kwamba tunawapatia Watanzania kile ambacho kinahitajika kwa wakati husika. Kipindi hiki tukielewa kabisa kwamba nafasi ya mwanamke ni nini katika jamii, tumeona tuweke nguvu katika maeneo matatu. Ya kwanza ni elimu ya afya. Tutakuwa na madaktari ambao watakwenda kutoa elimu katika maeneo ya magonjwa yasiyokuwa ambukizi, zaidi tukilenga kwenye saratani, na baadaye tutakuwa na eneo la pili ambalo tutaliwekea nguvu na mkazo. Bado intake ya uviko 19 chanjo ni ndogo. Mganga mkuu anaweza akatuambia takwimu pale zikoje katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini tunachojaribu kufanya kwamba wale wachache waliobaki nyuma, hasa kina mama, tusiwaache, lakini pia wanaume ambao wanapaswa kupata chanjo wapate. Sisi wengi ambao tumechanja pengine tunaweza kuwa mashuhuda kwamba chanjo ile haina madhara yoyote, na tutataka ile elimu iende na tuendelee kuhudumia jamii kwa kiwango hicho. Lakini eneo la tatu ambalo litakuwa la nguvu kwa siku zote hizi toka tarehe 8 kwenda tarehe 9 na 10, Mariam nadhani we say, tutakwenda kufanya upimaji katika maeneo ambayo aliyataja. Moja ni saratani ya mlango wa kizazi, cervical cancer. Na hii ni kwa sababu kitakwimu saratani hii inaonekana kuathiri zaidi kina mama, na data zipo, nadhani wataalamu wetu wamekuwa wakiongea hili sana, na tumeona tuendelee kufanya utambuzi wa haraka wa saratani ili kuweza kutibu. Na hii daktari atatuthibitishia kwamba ukiwahi kuipata saratani basi ni uwezekano wa kutibu kabisa upo, na unapochelewa basi inapelekea ugumu wa matibabu. Na eneo la pili ni saratani ya matiti ambayo pia ni ndio saratani ya pili ambayo inatuumiza sana kwenye jamii, hasa kina mama, na hii tutakuwa tuna wataalamu wetu ambao watahusika katika uchunguzi ule wa awali, na baadaye tutakuwa na uchunguzi katika maeneo aliyotaja Mariam. Tunapoelekea tarehe 20 mwezi wa 3 tunaenda kuwa na kilele au maadhimisho ya siku ya afya ya kinywa. Kwa hiyo tutafanya zoezi la kupima na kufanya uchunguzi wa meno na utunzaji wa afya ya kinywa, na baadaye kama kuna yeyote ambaye atahitaji basi kupata rufaa na kupata huduma hii katika ama vituo vyetu au kupitia katika hospitali ambazo ziko katika mkoa wa Dar es Salaam, tutafanya mpango wa rufaa ili kutokuacha katika hali ambayo wanayo. Lakini la mwisho tutakwenda kufanya huduma ya macho. Na hii ni kwa sababu tumeona kwa siku za karibuni magonjwa ambayo yanazungumzwa kwenye macho ni mengi. Kuna glaucoma, kuna cataracts zimeongezeka, lakini zaidi nadhani watu wengi wanatembea hawajui afya ya macho yao, pressure ya macho ikoje. Kwa hiyo angalau ile kuwapa ufahamu ni eneo ambalo Aga Khan tutaenda kuliangaza katika siku hizi ambazo tutakuwa pale na UWT.
Daktari amegusia mambo mengi hapa, lakini miongoni ni watu hufika hospitali wakiwa tayari kama ni dalili zilikuwepo awali, yani zinakuwa zishapitiliza ama zimefikia hatua ambayo hali inakuwa mbaya. Ni kwa kiasi gani pia mmekuwa mkiwaelimisha zaidi katika masuala ya kuwahi hospitalini, na unadhani kwa nini bado kuna hiyo changamoto ya kuchelewa kufika hospitali?
Nafikiri changamoto ya kuchelewa kufika hospitali ni ile hali tu ya wananchi ya uelewa bado ni mdogo. Wanakuwa wanapenda kuja hospitali pale wanapokuwa wanaona dalili fulani fulani zimewatokea ndo wanakuja hospitali. Lakini sasa kwa hamasa hii tunaona kabisa kwamba kansa ya shingo ya kizazi dalili zake mpaka uje kuzipata Tayari imeshafika stage za juu zaidi ambazo pia kuzitibu ni vigumu. Ndio maana tunahamasisha jamii inapokuwa inapata nafasi kama hizi wajitokeze kupima, kwa sababu mwanzoni kabisa hakuna dalili yoyote ambayo unaweza ukaiona. Ukishasubiri uone dalili unakuta tayari ishafikia stage ya juu. Na uzuri wa kansa ya shingo ya kizazi tunaweza tukasema inatibika mwanzoni pale itakapogundulika. Inaweza ikatibika na ikapona kabisa, tofauti na kusema kansa zingine ambazo tunafahamu kansa nyingi hazina matibabu yake, lakini kansa ya shingo ya kizazi ukigundua mapema katika stage za mwanzo kabisa, una uwezekano wa kutibiwa na ukapona kabisa. Kwa hiyo bado tunaendelea kutoa elimu tunapopata nafasi kama hizi, tunaelimisha jamii kwamba ni muhimu sana kuja kucheki afya zao na kuwa na utaratibu ule wa kuangalia afya. Kuangalia afya sio tu pamoja na kansa peke yake, lakini bado kupima, kujua afya yako, kujua hali yako ya HIV ni muhimu sana, status yako ya HIV ufahamu. Kwa hiyo tunaendelea kutoa jamii tunapopata nafasi popote pale kuhakikisha kwamba wananchi wote wanajitokeza kuja kupima kansa, kwa sababu kama tunavyojua takwimu zinaonyesha kwamba hata ukiangalia kesi zilizopatikana mwaka 2020 ambazo ni za kansa, asilimia 25 ni kansa ya shingo ya kizazi, inafuatiwa na asilimia 10 kansa ya titi, kansa ya matiti. Kwa hiyo tunaona jinsi gani kwanza hapa tayari kina mama ndio wanaoathirika sana, lakini hizi ndio kansa zinazoongoza kwa wingi hata katika nchi yetu ya Tanzania. Na ili uweze kupata matibabu lazima uweze kuwa na tabia ya kujitokeza na kufanya uchunguzi pale inapopata nafasi. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwa jamii wajitokeze kwa wingi na waendelee kuwa na tabia ya kuendelea kupima afya zao. Lakini vile vile katika hii zoezi tutakalo kulifanya bado halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tutashirikiana nao UWT pamoja na Aga Khan. Tutahakikisha watu ambao watakaokuja pale wote watapimwa urefu, watapima uzito, watapima shinikizo la damu, kwa sababu tunajua kabisa hizi zote pia ni riski za kupata hata magonjwa mengine. Tunajua kabisa magonjwa yasiyoambukiza yalivyokuwa ni changamoto, magonjwa ya moyo, shinikizo la damu, kisukari, vyote vitakuwepo siku hiyo kwa ajili ya kupima, ambapo tunazidi kuhamasisha kwamba unapokuwa na mtindo mzuri wa maisha, unakula chakula kilicho bora kwa kufuata magrupu yote ya vyakula, unakuwa na mtindo wa kuhakikisha kwamba unafanya mazoezi angalau nusu saa kwa siku, punguza unywaji wa pombe uliokithiri, uvutaji wa sigara. Hizi zote ni vihatarishi ambavyo vinapelekea kuna magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo kansa ikiwemo pamoja ni katika yale magonjwa yasiyoambukiza, bado tutaendelea kuhamasisha wananchi waweze kuhakikisha kwamba wanafuatilia lishe zao, wanafuatilia afya zao, wanafanya mazoezi, lakini vile vile wanapata ile ufahamu wa kuendelea kufuatilia kupima afya zao, hasa kansa ya shingo ya kizazi, matiti, angalau mara moja kwa mwaka kila mwanamke ahakikishe amefanya uchunguzi.
Baada ya kuwafanyia vipimo na kuwapa elimu pia juu ya masuala ya afya, kuna utaratibu wote wa kufuatilia ama matibabu zaidi kwa wale ambao watabainika kuwa na matatizo?
Ndiyo, swali zuri. Ndio maana tumeungana na Aga Khan na ofisi ya DMO Manispaa ya Ilala. Kwa hiyo wale ambao watabainika wenye matatizo watakuwa referred katika hizi maeneo mawili. Kwa hiyo kwa ajili ya uchunguzi zaidi, kwa sababu hatukutaka zoezi liishie hapo. Ndio maana tukataka hospitali nayo ziwe zihusike kwa ajili ya chochote kitachopatikanika, kuwe na uchunguzi zaidi, wanakuwa referred either Aga Khan au upande wa manispaa ya Ilala katika hospitali zao.
Mmejiandaa kwa wanawake takriban 1000.
Ndio.
Idadi pia tunafahamu ni kubwa ya wakazi wa Dar es Salaam kwa ujumla, kwa sababu wanaweza wakajitokeza pia kutoka maeneo mbalimbali. Mmejiandaa vipi kama idadi itakuwa zaidi ya hapo?
Wahudumu wa afya wako wa kutosha, kwa sababu hilo nalo tumeliweka kwenye mipangilio yetu. Tumesema 1000, lakini hiyo ni minimum. Tunataka wanawake zaidi na zaidi wajitokeze kwa ajili ya hiyo siku. Kwa sababu ajenda kuu kama Dr. Milka alivyosema hapa ni kuhamasisha mwanamke kuwa na ile tabia ya kupima afya mara kwa mara. Kwa hiyo hii fursa ndio maana tulitaka kila mwanamke hapa jijini aweze kufika hizo siku. Ni muhimu sana sana sana. Kwa hiyo tumesema minimum ni 1000, lakini tunategemea zaidi ya hapo. Na
Ni nadra pia kuona ni idadi ya watu wachache ambao ndio huwa na utaratibu wa kupima afya mara kwa mara.
Ndio.
Wengi huenda hospitali pale ambapo wanajisikia anaumwa, na hii ni kutokana na sababu kama vile pia gharama za matibabu ama gharama pia za vipimo, kwa sababu unakuta sio wote wanatumia hizi bima na bado elimu zaidi inahitajika kwa ajili ya hili. Ni kwa kiasi gani pia mnaendelea kuhamasisha katika hili?
Okay. Kama kwa sasa hivi kuna project, tumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kuna bima ya afya ambaye ni inawezesha wananchi kiujumla kulipia gharama za matibabu kwa bei nafuu sana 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 sana. Kwa hiyo hiyo nayo tutawanufaisha hiyo siku kwenye umuhimu wake wa kuwa na hizi bima ili kuweza ku sustain hiyo hela za matibabu. Kwa hiyo hiyo nayo ni muhimu wananchi kujua, kwa sababu mara nyingi ni ile tunakwepa, ni bei ghali, unajua. Kwa hiyo tunaelezea vile kuna kitu kinaitwa bima ya afya ambayo unalipia bei nafuu sana ili uweze kuhimili kosti ya matibabu vile vile. Hii yote ili ni kuhamasisha tu watu waweze kupima. Naam.
Labda sorry kuongezea hapo, ni hii huduma ya uchunguzi wa saratani ya matiti, saratani ya shingo ya kizazi ni bure hata vituoni kwetu. Huduma inatolewa bure kabisa vituoni kwetu mpaka level ya zahanati. Hii huduma ipo. Uchunguzi wa awali unafanyika bure kwenye vituo vyetu. Kwa hiyo hata baada ya hii kampeni tutaendelea kuhamasisha kwamba jamani, hata mtakaporudi nyumbani, nyie mliofaidika hapa, endeleeni kuambieni wengine kwamba huduma zipo vituoni kwetu, sio tu kwamba mpaka ni kwenye hii kampeni au kama kwenye kampeni maalum. Vituoni kwetu vipo vituo vyote mpaka vya zahanati na huduma ni bure. Screening ya cervical cancer, breast cancer ni bure vituoni na inapatikana. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha jamii kwamba waendelee kufanya uchunguzi, wahamasishe wenzao kwenda kwenye vituo vyao vya karibu, na tuna zahanati karibia kila kata kuna zahanati. Kwa hiyo wahamasishe waende kule kwa sababu huduma kule ni bure na wanapata screening bure kabisa.
Kwa upande wenu pia kama hospitali katika hili nalo.
Sisi tumekuwa tukifanya program ya kukuza na kupeleka huduma za afya karibu na jamii. Tuna mtandao wa vituo takriban 26 nchi nzima. Sifa ya vituo hivi ni tunatumia mfumo ambao ni cost, ile differential pricing model, kwamba gharama ya kituo cha Masaki haifanani na kile kilichopo Tandika na wala haifanani na ile iliyopo kule Bunda. Na hii tulifanya makusudi ili kuongeza wigo wa Watanzania kuweza kupata huduma bora, lakini tukizingatia pia gharama nafuu. Tunaamini katika vituo hivi ambavyo tunavyo vimekuwa vikiona wagonjwa wa aina zote, tukianza na wale wenye bima na wale wasiokuwa na bima. Na hii tumeweza kufanikisha kampeni na kuisaidia serikali katika eneo la kuweza kuhakikisha kwamba huduma zinazidi kuwa bora, lakini tukisaidia serikali na Watanzania kuhakikisha kwamba wanapata kwa gharama iliyokuwa nafuu. Kwa hiyo mimi nadhani eneo la gharama, yes, eneo la bima ni muhimu na tutaendelea kuimba hiyo kwa sababu hata sasa hivi tunaimba kuhusiana na universal healthcare. Naamini ni swala la muda tu tutakwenda kufikia hapo, lakini kwa sasa bima ya NHIF imewapa Watanzania wengi nafasi kwa sababu kuna vifurushi tofauti ambavyo viko pale, lakini kuna bima binafsi pia ambazo zimekuwa zikibuni bidhaa ambazo ni gharama nafuu, na naamini zote hizi zinakubalika katika mfumo wa utoaji wa huduma za afya kwa Aga Khan Tanzania.
Tukumbushe pia umetuambia eneo na tarehe hizo za kupima, lakini kuanzia muda gani na mtu ajiandae kwa lipi, aje na nini, kama kuna taarifa zozote pia ambazo atahitajika kuja nazo.
Sawa. Zoezi litafanyika kumbi za Karimjee Hall ambaye ipo opposite Ocean Road Cancer, nadhani wengi tunapafahamu. Zoezi litaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Tutakuwepo pale siku nzima kwa ajili ya kukuhudumia, lakini uje wewe kama wewe, huhitaji kuja na kitu cha ziada kwa sababu ni bure kama tulivyosema, ni bure kabisa. Vipimo vyote Kuna vipimo zaidi ya 9 hapa tutapima hiyo siku. Ni bure na tarehe ni Machi tarehe 8 na tarehe 9. Yeah. Na vile vile kuna wengine ambayo najua watakuwa waoga kidogo. Timu ya Aga Khan hapa wapo, wataelezea kabla vile vipimo, kwa mfano kansa ya kizazi, na Dr. Milka hapo watakuwepo, wataelezea watu inakuwaje, inafanyikaje, ili kuondoa ile hofu. Mara nyingi watoto wakuwa ile na hofu, je, kuna maumivu, inakuwaje? Kwa hiyo kutakuwa na hiyo counseling kabla ya hilo zoezi vile vile kuelezea ili mtu awe na ule utayari. Yeah.
Na baada ya kupima anakuwa anaondoka na vipimo vyake au
Ya, tumetengeneza mfumo wa rufaa, mfumo ambao tukitoka kama nilivyotangulia kusema kwamba hospitali zetu zote mkoa wa Dar es Salaam, uzuri kwamba tunafanya kazi pamoja. Private public partnership ni kitu kikubwa sana, imekuwa ikifanya kazi. Kwa hiyo atatoka kama anastahili kwenda hospitali kama Mwananyamala ili baadaye apate rufaa kuja Ocean Road, kama imefika kuwa na saratani itafanyika. Kama atatoka kupelekwa Aga Khan kwa vipimo vya ziada tutafanya, na baadaye pale atakubainika kuwa na ugonjwa tutaenda kwenda kutibu. Kwa hiyo kutakuwa na mwendelezo wa kile ambacho kimefanyika katika viwanja vya Karimjee.
Mama mara nyingi huwa anaambatana labda na mtoto wake na nini, na hawa nao wana nafasi ya kupima ama ni mama tu, na pengine kuna kijana au baba anajiuliza na yeye pia ana nafasi hiyo kwa siku hizo ambazo umetueleza. Mariam.
Swali zuri. Okay. Idea ilikuja kwenye kuadhimisha siku ya wanawake duniani, lakini kweli naelewa kuna mama anaweza kaja na mtoto, anakaribishwa, wanakaribishwa wote. Yeah, haina shaka.
Sasa watapima?
Watapima ndio, vipimo watapima, haina.
Wala naona ulikuwa kama na kitu cha kuongezea.
No, ni hichi chachosema Mariam kwamba vile vipimo ambavyo vinafanyika kwenye macho pamoja na kinywa, meno vinahusu kina baba, kina mama na watoto pia.
Vile vya general.
Kwa hiyo tutafurahi kuwahudumia.
Ndio.
Kwa hiyo wakaribie tu. Yeah.
Daktari, tukiwa pia tunaendelea kumaliza, ni upi wito wako kwa jamii kwa ujumla, hasa kwenye masuala ya afya na kwa wanawake pia, ukiweka msisitizo hapo?
Wito wangu kwa jamii kwanza ni kuhakikisha tunapambana na magonjwa yasiyoambukiza, kwa sababu tunaona ndio magonjwa yanayoongoza kwa vifo duniani kote, magonjwa yanayoongoza kwa vifo hata Tanzania, na hata ukiangalia takwimu zetu za halmashauri ya jiji bado ni magonjwa yasiyoambukiza ndio ambayo yanaongoza. Lakini tunajua kabisa katika magonjwa yasiyoambukiza kansa ipo, na magonjwa mengine ya moyo, magonjwa ya kisukari na magonjwa mengine mengi ambayo yako katika magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi wote kuwa na utamaduni kwanza wa kuchunguza afya zetu, kuwa na utamaduni wa kuhakikisha unajua shinikizo la damu likoje kwako, na uhakikishe unapima kisukari, unapima hizi kansa kwa wanawake, hata kwa wanaume ziko prostate cancer na kansa zingine. Kwa hiyo kwa jamii nzima iwe na ule mwamko wa kujua kwanza afya zao, lakini pili ihakikishe kwamba inapambana na haya magonjwa yasiyoambukiza kwa kufuata lishe bora kama nilivyoshasema, kuhakikisha wanafanya mazoezi, kupunguza ule uzito na yale maisha ya ubwenyenye, bwete bwete. Kwa hiyo tuhakikishe tunafanya mazoezi kwa at least nusu saa kwa siku, tupunguze kunywaji wa pombe uliokithiri, uvutaji wa sigara, kwa sababu ukifanya haya mambo kwa asilimia kubwa sana utakuwa umepambana na magonjwa yasiyoambukiza, na pia hata kansa zingine nyingi zinatokana pia na uzito uliokithiri na lishe ambayo ni duni ya vyakula ambavyo havistahili. Kwa hiyo tukipambana na hayo mambo tutakuwa tumesaidia sana kupambana na magonjwa yasiyoambukiza.
Naam, asante sana kwako Olais pia. Wakati tunamalizia, nini ambacho unasisitiza jamii?
Mimi ni moja tu kwamba afya ya kwako iko katika mikono yako, na ni vizuri kujitambua, na utamaduni wa kupima afya huu ni utamaduni wa kila Mtanzania, mwenye kipato, asiyekuwa na kipato. Na kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu mfumo wa afya nchi yetu umezidi kuboreka. Nina hakika kabisa kwamba kila mmoja, kila Mtanzania ana haki Kupata huduma ya afya na kuijua status ya afya yake.
Naam, Mariam, kwa kifupi.
Sawa. Nisiongee mengi maana mengi yameshaongelewa tayari, lakini kama UWT Tanzania na UWT kata ya Kivukoni tunawakaribisha kina mama wote hiyo siku, na kama wenzangu alivyosema ni muhimu sana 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 tuwe na utamaduni wa kupima, sio mpaka ugonjwa umekufikia. Na hii ndo tunachotaka kupromote kama UWT upande wa kina mama wa afya. Kina mama tuwe na utamaduni wa kupima mara kwa mara. Huduma zipo kama Dr. Milka alivyosema hapa ni bure kabisa.
Naam.
Kwa hiyo UWT tuko pamoja na nyie, na ndio maana tumeandaa hili zoezi. Mjitokeze kwa wingi sana sana sana.
Asante sana Mariam, nawashukuru sana Dr. na kushukuru pia Olais. Karibuni tena wakati mwingine.
Asante sana.
Naam, tarehe 8, 9 ndio siku hizo za kwenda kupima, na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi kwa sasa. Habari na Mercy Mbaya.